Mimi nataka niambie ule jamaa wa Munyoro, sisi tunataka tukuambie na usikie vizuri sana. Wewe ukiamka kila siku kazi yako ni propaganda. Ukitembea William Ruto, ukitembea Kasongo, mimi nataka nikuambie wewe nani, hautawahi hata kuwa mtu wa kuchunga ng'ombe ya mtu unless ukae pale wa Munyoro uchunge ng'ombe yako na watoto yako na uende mbele. Na tukaenda mpaka tukasema wewe ukuwe naibu wa rais, lakini viongozi wote wa mlima walikataa, kwa sababu kumbe walikuwa wanajua tabia yako ni kama tabia ya kuku, unahara hapo na unakalia hapo. Na tunataka tukuambie wewe, tafuta sera, wacha kila siku ukiamuka Kasongo, ukilala Kasongo, ukitembea William Ruto. Mimi nataka nikuambie na usikie vizuri, Kibaki aliongoza mwaka 10, Uhuru Kenyatta aliongeza mwaka 10. Na kwanza wewe Uhuru Kenyatta hufai kuongelesha mtu yeyote, kama vile Alan amesema hapa. Tuo tu wakati watu wenu hata wa Kenya hivi, sisi kama Wakalenjin tulisimama na wewe 202 na tukaanguka na wewe na tukavumilia, tukakungojea 2013, tukakupigia kura mara ya kwanza, tukakupigia kura mara ya pili. Mimi nataka nikuambie Uhuru Kenyatta, na usikie na usikie vizuri, kuwa mzee, enda nyumbani, chunga wajukuu, fanya, angalia ng'ombe yako, kula ile mali baba yako alipora, kula ile mali umepora, wachana na kijana William Ruto afanyie Wakenya kazi. Huyu William Ruto saa hii tukiwa hapa kase, nikiwa hapa, wale wanalalamika ati William Ruto anapenda Central, mara anapenda Nyanza. Mimi nataka nikuambie, kama wewe ni mjumbe wa hapa nyumbani, kama wewe ni governor, enda tafuta barabara, enda tafuta hiyo vitu vingine watu wanatafuta, hiyo vitu yote William atakuja kusindua. Msianze kupendua siasa ya Wamunyoro kusema ati oh, William Ruto anapenda Central, anapenda Nyanza, hapendi hapa nyumbani. Sisi hatujalalamika, tunataka tuambie William Ruto, zunguka Kenya mzima, fanyia Wakenya kazi, toa ukabila, kuwa Mkenya na Kenya iende mbele. Ama nyinyi mnasemaje watu wa Kuresoi? Ni namna hiyo ama sio namna hiyo? Nimekuwa pale mkiuliza barabara. Hii barabara kutoka sijui wapi hapa kwenda mpaka Bomet. Nimesikia gavana wenu amepigia Magondu direct na Magondu anasema contractor atakuja mwisho wa mwezi hii. Hiyo ni kazi sio kazi? Hiyo ni kazi sio kazi? Mimi nataka niambie wewe wa Munyoro usikie vizuri. Najua umeungana na wale wakora, umeungana na ile gazeti ya Standard. Nilikuwa naona Standard William Ruto akiwa akitangaza 12% ya salaries imeongezwa, na gazeti ya Standard inasema ati wananchi ama wafanyakazi wanapiga nduru. Mimi nataka nikuambie wewe mwenye Standard na unajijua vizuri, hiyo Standard yako umeshindwa kulipa wafanyakazi. Wafanyakazi wa Standard wakisimama leo hawajalipwa mwaka 3 mwaka 4, na wewe unatangatanga ukituongelesha hapa ati sijui nani hajafanya nini. Nataka nikuambie wewe chama na Standard, hatukubembelezi tena. Tumejaribu kuongelesha kama mtoto wa nyumbani, tumekujaribu kuongelesha kama marafiki, tumekuongelesha kama wewe baba yako alikuwa rafiki yetu. Tunataka tukuambie simama rais ama usimame senator, tukutane na wewe kwa debe. Na tusidanganyane, tuambiane ukweli. Ile wakati mzee Moi alikuwa anaongoza, wazazi wetu wote waliunga mkono, maagui wetu waliunga mkono 100%. Hakuna hata siku moja huyu jamaa ametuunga mkono, na tunataka tukwambie usiwahi tuunga mkono tena. Kwenda na gazeti yako. Ama namna gani? Aenda asiende? Aenda asiende? Wamunyoro aenda asiende? Tunataka tukwambie Wamunyoro usikie vizuri. Hakuna mtu ameongoza Kenya hii miaka 5. Na hata hiyo kura isipojaa tutajaza. Hiyo kura isipojaa tutajaza. Na tutajaza na hao wananchi hawa, hawa wananchi hawa wamejaa hapa. Haya, gavana wetu, Governor Susan na rafiki yangu Samburu, tumekuja hapa kusaidia vijana wetu na wamama wetu. Tumekuja kufanya empowerment kwa sababu huyu gavana wenu ni rafiki yangu sana. Na huyu gavana wenu na Samburu, nikiwa na function kule Eldoret, kule Kapseret, wanakujanga nikiwaita bila kuuliza maswali. That's why last month nilikuwa hapa na leo nimerudi hapa.
Na mimi nataka niseme kwanza, gavana wetu wa Nakuru, kitu ya kwanza gavana, mimi nataka nikuvulie kofia, ni kwa sababu wewe sio mkabila. Ninataka uunganishe hao watu, nataka ushikanishe hao watu. Hii Kericho, hii Nakuru na Kericho na Baringo, sisi wote ni kitu moja, sisi ni majirani. Mimi nataka niseme, mimi nakusupport kwa sababu mimi sipendi ukabila. Ukisikia statement yangu yote mwaka yote, nikiwa Eldoret, nikiwa kila mahali, huwa ninatangaza nasema ukabila ni ujinga. Na mimi nataka nisimame hapa Kuresoi niseme, Governor Susan, shikanisha hawa watu wote. That's why unaona Isaac amekuja hapa, unaona Charles amekuja hapa, unaona Toret amekuja hapa. Sisi wote tumekuja hapa kukuunga mkono kwa sababu tunataka uunganishe hawa watu. Na cha muhimu sana, wewe ni mtu wa ukweli. Wakati watu wote walitoroka, wewe umesimama kidede, na sisi tutasema tutasimama na wewe. Na kitu kingine nimefurahia sana hapa Kuresoi, mnafanya siasa ya amani. Mnafanya siasa ya amani. Nimeona aspirants wakati wamesimama hapa, nimeona mjumbe wenu wakati, nikajua nyinyi ni watu wangwana na mtaenda mbali. Na nataka niseme kama sijasahau, hii shule yetu hapa, wanafunzi walio wako hapa, Susi, wacha nikusaidie. Hiyo mkate ya shule ya wanafunzi, mimi nitatoa shilingi 200,000 ya wanafunzi wetu wakule mkate.
Nelaldos.
Sawa sawa. Hey, hebu saidia huyu gogo. Fungua hapa. Fungua hapa kidogo. Fungua hapa. Akoto bungo motelelche. Fungua, fungua. Hey, fungua eh. Ah, weka. Tata. Wete gogo. Aja pole pole. Yana men gogo. Haya. Haya, reject batiem. Haya, simamisha eh. Haya, batiem bitabe ngajare nyunyun, mi ngajare na miun, bitabe ngajare nyunyun. Peleke pole pole. Ora gogo na kami kwenu tabi. Lakini akota kweke tumo kororon. Kwa ena gogo katikati ya maoro. Eh? Kwa ena batiem maoro. Kwani mioret yu? Mioret yu? Nimesema hivi Susan, kabla sijasahau, hawa watoto wetu wa shule hii, mimi nitatoa shilingi 200,000 ya mkate. Sawa sawa. Na leo kwa sababu ni siku ya empowerment, si nyinyi mnakubali kwa empower watu? Ama nyinyi mko na wivu? Kuna jamaa mwingine alikuja hapo mbio karibu afunjwe na maaskari. Amekuja hapo akaniambia ati nataka nimnunulie ng'ombe, atipatia maenda akamwange. Nikamuuliza, na wewe mwenyewe unafanya kazi gani? Akasema anafanya kazi ya bodaboda lakini ni ya mtu. So mimi nimesema nitamnunulia bodaboda alafu aende achunge naye platform. Sawa sawa. Wewe umesikia wewe? Eh? Ah, ngoja pole pole.